Na mtazamaji, kwengineko ni kwamba mashindano ya michezo na utamaduni yanayojumuisha kaunti mbalimbali yanazinduliwa hii leo katika kaunti ya Meru. Mashindano haya ya 10 huleta pamoja kaunti mbalimbali kwa mashindano ya michezo, uigizaji na hata kuonyesha nyimbo za kitamaduni. Gregory Mureithi anaungana nasi kutoka uwanja wa michezo wa Kinoru, kaunti ya Meru kwa maelezo zaidi.
Naam, hapa kaunti ya Meru imeweza kuleta kaunti zaidi ya 40 ambao wanashiriki katika michezo na utamaduni, ambayo ni mashindano ambayo yanafanywa kila mwaka. Kwa sasa ukiwa ni mashindano ya mwaka wa 10 tangu haya mashindano yaweze kuanzishwa, ambayo ni mashindano ya kuweza kuleta ule utamaduni kutoka kaunti mbalimbali na pia michezo yote, aina yote ya michezo ambayo inajumuishwa kutoka kwa wale wafanyikazi wa zile kaunti mbalimbali humo nchini. Na hapa nilipo niko na yule ambaye ni mmoja wa wale ambao wanashughuli katika kupanga hii mambo mzima na ambaye ni mwelekezi wa michezo hapa kaunti ya Meru. Labda siku hii ya leo tunapoanzia hii siku, labda ni kaunti ngapi zimeweza kufika, ni michezo aina gani tutaweza kuweza kushiriki hapa siku ya leo?
Asante sana. Mimi naitwa Dimita Mutethia, mkurugenzi wa michezo katika kaunti ya Meru, na tuna celebrate ile tunaita 10th edition ya KICOSCA ambayo magatuzi wote 47 wanakutana ili kusherehekea na kubadilishana maoni na pia mipango ya wafanyikazi, kwa sababu KICOSCA hasa ni wafanyikazi ambao huanga wanacheza, na wakati huu tuna michezo tofauti kama michezo tofauti aina kama 14 hivi, na tunachezea viwanja vyote hapa Meru, lakini kiwanja ambayo tutakuwa na mkutano wa kufungua leo ambapo naibu wa rais Gachagua atakuja kufungua leo ni ile tunaita opening ceremony. Na kwa hivyo kuna zile kaunti zimefika mpaka sasa, hata mangavana kuna wenye wamefika. Tuko na gavana wa Kisii Simba Arati already amefika, na kuna wengine wengi pia wamefika, na tunaendelea namna hiyo.
Labda mtu anajiuliza umuhimu wa haya mashindano ya aswa michezo na pia utamaduni, umuhimu wake ni gani?
Now, normally we need to integrate all staff that work within our counties on different counties need to interact and they need to come together, and we need to share diversity. So we want to learn from others, what they do, and also the culture, their backgrounds and all that. Yes.
Labda ule kutawaza, labda tutarajie kutawaza kufanywe siku gani, na labda washindi labda nini watakuwa wanakipata zaidi ya kuwa kuna huo uwiano ambao umeweza kutokea siku ya leo?
Naam, tutachukua siku kama 7 hivi. Tutakuwa na siku leo ni ya kwanza, lakini tutakuwa na siku zingine 6 ya michezo itakuwa ikiendelea. Alafu hapo ndio tutafunga sasa hii sherehe.
Shukrani sana. Shukrani sana. Basi kama ulivyosikia, hayo ni yule ambaye anaongoza katika shughuli nzima za hapa katika kiwanja cha uga wa Kinoru, ambapo shughuli nzima ya michezo itakuwa inaendelea. Na kama unavyotazama, huu uwanja ndio utakuwa unaanza ule mchezo wa kwanza ambao ni mchezo kati ya wale wa kutoka kule Kisii na Kisumu ambao watakuwa wanacheza katika uga siku hii ya leo kuweza kufungua rasmi haya mashindano na pia kuweza kuleta utamaduni ya kaunti mbalimbali ambayo je, tunajiuliza haya utamaduni mbalimbali itakuwaje inaleta uwiano ikizingatiwa kwamba huenda kuna zile kaunti ambazo labda zinakuwa na mgusano katika ile mipaka, lakini hii utamaduni inaweza kuleta umoja na ushirikiano katika hizi kaunti zote 47. Tayari kaunti zaidi ya 40 wameweza kuwaziri katika uwanja. Kwa sasa kile kinaendelea ni kwamba watakuwa na ule mfululizo kutoka kwa ofisi ya gavana moja kwa moja wakiimba na dance na ile bedi ya kuweza kutumbuiza hadi kufika kwa uwanja ambapo naibu wa Rais Rigathi Gachagua anatarajiwa ndio atakuwa mfunguzi rasmi katika hii michezo ya siku ya leo. Basi ni mengi tutakuwa tutarajia kwa siku 7 zijazo hadi siku ya Jumamosi ambapo itakuwa ndio kilele nzima cha haya mashindano ya michezo na utamaduni katika kaunti 47. Basi kutoka hapa uga wa Kinoru, kaunti ya Meru, niweze kurejesha kwako studio. Jina langu ni Gregory Muriithi.
Naam, shukran Gregory hapo kutoka kaunti ya Meru, atakuwa anatueleza mengi tu kuhusiana